Bwana Yesu asifiwe. Tazama, tumebarikiwa tena Jumapili njema na ni muda mzuri wa kusema tupate kulisikia neno la siku ya leo. Na neno la siku ya leo linatoka katika waraka wa tatu wa Yohana. Ni sura yake ya kwanza, tutamaliza hii sura yote siku ya leo. Kwa hiyo nitakuomba upate kuwa pale kwa ajili ya kusikia lile ambalo Mungu analo. Na tunapoangalia waraka wa tatu wa Yohana, kweli ana mambo mengi ambaye anakwenda kutufundisha, lakini neno mkubwa au neno la msingi katika waraka huu ni kwamba kuiga mfano, ni kuiga mfano mzuri. Hilo ndio neno kubwa au neno la muhimu ambalo linazungumzwa katika kitabu hiki. Kufuata mfano mzuri au kuiga mfano mzuri. Tunaposoma katika waraka, tuanze sura yake mstari wake wa kwanza hadi tumalize kwenye mstari wa 4, tusikie anatuambiaje. Anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahia mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Amina. Ukiangalia mahali ambapo tumesoma, unakuta kwanza panaanza na neno moja ambalo ni neno mzee. Na mzee huyu anayemaanishwa hapa ni mzee Gayo. Nina imani ya kwamba mzee huyu ni mzee ambaye yuko tofauti na mzee aliyezungumzwa pamoja na familia yake katika waraka wa pili wa Yohana. Unaona, zamani za kale kulikuwa mara kwa mara kulikuwa kuna vyeo vikubwa vikubwa, kulikuwa hakuna vyeo kama wachungaji, kulikuwa vyeo hivyo vilikuwa vitumikishwi sana. Na ndani ya makanisa, kanisa zilikuwa zikiongozwa na wazee. Na wazee waliokuwa wanaongozwa kanisa mara kwa mara walipokuwa wakihudumia walikuwa wakijulikana kwa jina la wazee. Na ndio maana unakuta Paulo anaandikia wazee, Yohana anaandikia wazee, Paulo anasema chagueni wazee wa kanisa. Na wazee hawa ni watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa na huduma zile za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazee walikuwa wakiongoza kanisa wakiwa na huduma za Mungu. Ingawa dunia ya leo tumeweka huduma za Mungu kuwa ndio vyeo, lakini watu wa zamani hawakutumia huduma za Mungu kama vile vyeo. Wao walitumia huduma za Mungu kama vile vitu zawadi, kama vile kitu cha kusaidia huduma, kazi itembee vizuri, na haikuwa kama vile ndio vyeo vyao. Na ndio maana walijulikana kwa majina popote aendapo, walijulikana, mimi ni mzee Gayo, mimi ni mzee wa kazi ya Mungu. Hawakujulikana kama vile mimi Archbishop, mimi Terminator, mimi. Ingawa sio vibaya, sijasema ni vibaya, lakini ninachopenda kwenda kusaidia mtoto wa Mungu ni kwamba weka huduma iliyo ndani yako ionekane kama kazi. Na sio, yawezekana unaweza ukabeba huduma kama vile cheo, na ile cheo unayoibeba isikuwemo ndani mwako. Kwa mfano, ukajiita mchungaji na uchungaji hauna. Yaani umebeba huduma kama vile cheo. Lakini unaweza ukajiita mzee ambaye una huduma ya kiuchungaji na watu wakakujua huyu ni mzee, ni mzee wa kanisa, huyu kweli ni mtumishi wa kanisa. Na huduma, kwa sababu ni huduma ya uchungaji iko ndani mwako, kila mmoja ataitambua na ataishuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ambapo tumesoma unakwenda kukuta ya kwamba pana neno ambalo Yohana yule huyu aliyeandika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi akaandika na Ufunuo. Kuna maneno mazuri aliyoyaanza na aliyoyasema. Akasema, mpendwa, na kuombea ufanyikishe gisi unavyo ufanyikishe kiroho gisi unavyofanyikisha kimwili. Unaona, watumishi wa Mungu au Mungu mara kwa mara anatutakia sisi kufanyikisha. Mungu alipotuumba alitupa ukufanyikisha. Alisema twende tuvitawale, Twende tuviongoze, twende kila kitu. Akatupa ushindi. Na Yesu alipokuja akatuambia kwamba ombeni chochote katika jina langu nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Akamalizia tena akasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Mtakaozidishiwa ni mambo gani? Ni yale mambo ambayo mnaoyatafuta baada ya kupata nini? Ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alikwenda kumtakia mzee Gayo mafanikio ya kiroho kama vile ya kimwili. Mara mingi kunakuwa tatizo katika maisha ya wanadamu wakati unapoona ya kwamba wanakuwa na upande mmoja ambao wamefanyikisha kuliko upande mwingine. Wamefanyikisha sana kiroho, kimwili wanakuwa wamebaki, yanakuwa ni madharau, yanakuwa ni matusi. Wanafanyikisha kimwili, kiroho wanakosa kufanyikisha, wanapenda watumikishe utajiri wao kwa ajili ya kupotosha Injili. Lakini Yohana anapenda ufanyikishe jinsi ufanyikishavyo kimwili, hivyo hivyo ufanyikishe kiroho. Na hilo ndiyo jambo ambalo Mungu anatamani, Mungu anapenda pia sisi walio wake kufanyikisha kimwili na kiroho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema ya kwamba ninayo furaha kubwa kusikia ya kwamba unaenenda katika kweli. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mstari wa 4. Haleluya. Unajua kuenenda katika kweli huko haliko kunena Yohana hapa, ni kuenenda katika njia jinsi ulivyo. Ikiwa ulipokea imani ukamwamini Kristo, basi kuenenda katika Kristo ndio hii inayosemewa. Ikiwa wewe ni mtenda dhambi ukaendelea katika dhambi, unaweza kuwa unatembea katika kweli katika dhambi. Kwa hiyo kutembea katika kweli kuna upande wote. Ukasema mimi sipendi ni wadanganye wapendwa. Mimi siko Mkristo. Ingawa mnanionaka nakuja kanisa, lakini Ukristo ndani mwangu hauna. Mimi nakuaga wangu mtenda dhambi, ona nafanyanga hivi, nafanyanga hivi, nafanyanga hivi. Mtu huyu anatembea katika kweli kwa sababu kweli yake hachanganyi mambo. Kwa hiyo mimi niko Mkristo na Ukristo wako unaonekana, unatembea katika kweli. Kwa hiyo kutembea katika kweli hapa kunaweza kukamanisha ngambo zote, lakini kujua kipi ambacho unaamini na kile ambacho wewe unaamini ukatembea katika kile. Sasa Gayo alikuwa mtu ambaye alitembea katika kweli na kweli yake ilishuhudiwa na watu. Watu waliiona, watu walimuona, wakaona kweli iliyomo ndani mwake na wakaishuhudia. Na walipoishuhudia ndio wakaleta habari za kusema kwamba ule kweli ni mtumishi wa Mungu. Ingawa alitembea katika kweli, lakini palikuwepo watu wengine ambao waliotajwa, waliokuwa kwa wakati ule hawakukuwa katika kweli. Hii kweli inayosemewa hapa sio tu kusema ya kwamba alichunga doktrine ya kanisa, kwa sababu kwa wakati ule walikuwa kwenye doktrine ya Orthodox ambao saa moja iko tofauti na doktrine zetu. Yohana hakumaanisha hivyo. Alichomaanisha Yohana ni kwamba alivyotembea, mwendo wake, yawezekana na masemi yake, kila mmoja alipokuwa akimtazama Gayo aliona ya kwamba kweli imo ndani mwake. Huko nyuma tulijifunza kweli hii inayosemewa ni kweli ya aina gani, kwa sababu kweli aliyolileta Yesu Kristo, ambao tunayoambiwa ya kwamba yeye ni njia ya uzima na kweli, ile njia ambayo Yesu Kristo aliyoileta, ule ukweli aliyouleta wa kwamba Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yako na mimi ili tukombolewe, ili wale ambao wana Yesu Kristo wanatembea katika nyayo zake. Hii Ndiyo kweli ambayo Agayo alionekana nayo. Alionekana kutembea katika kweli hii. Tukisoma mstari wake wa 5 na wa 8 ili tupate kwenda kumalizia, inasema ya kwamba 5 na 8, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu nao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Amen. Kama jinsi nilivyosema, neno letu kubwa ni kuiga mfano mzuri, ambayo ukisikia mahali ambapo tumesoma sura yake ya 5 na 8 inatuhimiza kwa ajili ya kufanya matendo mazuri kwa ajili ya wale ambao ni wandugu zako katika Kristo, kutenda matendo mazuri kwa ajili ya Wakristo wenzako. Kwa sababu unajua wakati unapotendea Wakristo mazuri unafanyikisha hata na wewe. Mungu anaona na unakuwa umesaidia injili kwenda mbele. Hivyo jaribu kujiangalia ya kwamba je, wewe katika kanisa ni yule ambaye unasaidia Wakristo kumjua Kristo katika matendo yako, au wewe ni yule ambao uko ndani ya kanisa kwa ajili ya kurudisha watu nyuma, ili watu wanapokutazama na kuona jinsi unavyoongea, jinsi unavyovaa, jinsi unavyotembea, jinsi wanavyokujua, wanapokutazama wanasema kwamba humu mkanisa hamna Wakristo, humu mkanisa hamna watu wa kuokoka. Ikiwa ndivyo jinsi ulivyompendwa, wakati bado ungali wa kusema upige hatua kwa ajili ya maisha yako. Wakati bado ingali kwa kusema upige hatua kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo unaona Agayo alishuhudiwa kuwa mfano mzuri ambao alipokea wageni, alipokea Wakristo, alisaidia washiriki wenzake. Lakini dunia ya leo unasikia Mkristo iko na lia, iko na shida, Mkristo mwenzake anashindwa na kumsaidia. Mara unamwahidi ya kwamba tutakuombea, ukishampatia mgongo hata kumwombea unashindwa kumwombea, unasahau. Ni ole sana kwa dunia. Lakini tusingelikuwa Wakristo aina hivyo, tupate kuwa Wakristo wanaosemewa katika waraka huu wa 3 wa Yohana, watu ambao ni mfano wa kushuhudiwa, mfano wa kushuhudiwa na kila mtu, ni mfano wa kushuhudiwa kwa jinsi alivyopokea wageni, kwa jinsi alivyowakaa na watu. Yaani ushuhuda wake ulikuwa unashuhudiwa na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakukuwa hapa maneno ya kusema unajua mimi nilifanya hivi, mimi ninakuaga hivi. No, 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 no. Havikukuwa vya hivyo. Palikuwa ni watu walikuwa wanamtazama, wanaona na ndio wanashuhudia. Unajua mtu anaweza akakaa na wewe siku 3, siku 2, siku moja, hata wengine vimatabia vyao vinaonekana hata kwa saa moja tu. Dakika 2 tu unakuwa ulishamjua huyu mtu ya kwamba huyu. Na hata mwenyewe unajijua. Unajijua kwamba mimi na vimatabia yangu ingawa ninajitia katika Kristo, lakini siko mfano mzuri wa kuigwa. Hivi watu wakisema watashauria mfamilia, wanaweza wakasema kwamba mumuige fulani, umuige mtu fulani. Na kama hawezi wakakutaja wewe ni kwa sababu gani? Uangalie. Yawezekana ile kweli haimo ndani mwako. Yawezekana Yesu Kristo haujakuwa naye. Kwa sababu ukiwa katika Yesu utaenenda sawa sawa na mapenzi yake. Na neno kubwa alilotufundisha Yesu ni kwamba tupendane sisi kwa sisi kisha tumpende Mungu. Kwa hiyo wakati upendo unapokuwa ndani mwako, utajua jinsi ya kuhudumia mtu, utajua jinsi ya kupokea Wakristo wenzako, utajua jinsi ya kuishi na watu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ya kwamba hapa ukisoma 9 na 11 wanatuambia, wanatupatia mfano wa mbaya wa kusema watu tusiige, tusiwe watu kama vile Diotrefe. Inasema hivi 9: naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, hata ovyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuge ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Tunakuta mtumishi ambaye anazungumziwa hapa kwa jina la Diotrefe. Na tunaambiliwa tusihige maneno ya Diotrefe, tusiige tabia za Diotrefe. Huyu Diotrefe ambaye anasemewa hapa, anasemewa kwa maneno gani? Unasikia Biblia inasema kwamba kwanza alikuwa mtu ambaye alikuwa na maneno machafu. Tofauti ya kuwa na maneno machafu, alikuwa mtu ambaye alikuwa hakaribishi, na alikuwa mtu ambaye alitoa watu ndani ya kanisa na hata kuwatukana na kuwasema watumishi wa Mungu. Mpendwa, kutukana watumishi wa Mungu unajitafutia laana katika maisha yako. Zaidi ya yote, alikuwa na tabia ya kujifanya yeye ndio mkubwa. Alikuwa na tabia ya kujifanya kwamba yeye ndio mwenye kujua. Alikuwa na tabia ya kufanya kwamba yeye ndio wa kwanza. Lakini Mungu hakumrecognize kuwa wa kwanza. Unajua hata ndani ya kanisa mnaweza kuwa watu ambao wapendi kushaurika. Na mpoambiliwa fanya hivi, wanafanya hivi. Watu ambaye unakuta yani utafikiria ubishi saa vile walizaliwa nao kutoka mtumbo ya mama yao. Ukimwambia hivi wao wanabisha. Ukimwambia, ukimpangia hivi, mtembee hivi, mtembee hivi, ubishi. Mtakuwa mnaingilia huku na huku na huku, ubishi. Kuna watu ambao walizaliwa hivyo. Na mmoja wao ni Gayo, lakini ni mmoja wao ni huyu Diotrefe, ambaye anasemewa hapa. Lakini Biblia inatuambia kwamba, Yohana anatuambia tusimuige Diotrefe. Usingelikuwa na tabia za Diotrefe hizi ambazo nimezitaja hapa, kwa sababu ni tabia mbaya, na tabia hizo Mungu anakuangalia ndani mwako, inaonyesha muna ukweli. Unaweza ukawa binti, unaweza ukawa mama, unaweza ukawa baba, unaweza ukawa mtoto, unaweza ukawa mzee, lakini ndani mwako bado mnazo tabia kama hizi za Diotrefe. Unaweza ukajikuta unafanya mambo ambao haujielewi, lakini unafanya mambo yanayotoa watu ndani ya kanisa. Kiongozi anapanga hivi, bodi ya kanisa inapanga hivi, watumishi wanapanga hivi, wewe unapanga hivi, wewe unapangula hivi, wewe unapanga vyako. Na wasipotembea katika mapenzi yako, wasipotembea gisi wewe unapanga, wasipotembea gisi wewe unapenda, unaambia Wakristo ya kwamba basi muikae huko huko, unaambia Wakristo basi mnyamanze, unaambia Wakristo basi sie tutoke mwa kanisa, unaambia Wakristo basi twende tukaanze ya kwetu, unaambia. Hizo ni tabia za Diotrefe, na huo hauko mfano mzuri wa kuiga, kwa sababu vile vile kule nako utaenda kukutanana na zingine challenge kama hizi. Utakuwa mtu wa kwenda henda, utakuwa mtu wa kuhamahama, utakuwa mtu ambao ushikiki. Na gisi unavyohamahama ndivyo gisi imani inaenda inakuwa tofauti. Mwisho utakuwa umechanga vimaimani vingi na vimafundisho vingi, matokeo yake unachanganyikiwa, mbingu unaikosa, ijapo haiko ndio mapenzi ya Mungu. Hasa kwa kumalizia, tunaambiliwa ya kwamba tusiuige mfano huu wa Diotrefe, bali tuige mfano wa upi? Haleluya. 12 inasema, Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nao wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Kwa hiyo tuige mifano ya watu kama vile Gayo, tuige mfano Wa mtu kama vile Demetrio. Hawa watu ambao wanashuhudiwa na watu wote ya kwamba wana ukweli wa Kristo ndani mwao. Wana ukweli, na huu ukweli unaonekana kwa masemi, unaonekana kwa matendo, inaonekana kwa jinsi unavyompokea Kristo, kwa jinsi unavyotumika na Mungu. Ukweli huu uendelee kudumu. Acha watoto wa kanisa la Neema tupate kuwa mifano iliyo bora, tupate kuwa mfano ambao unashuhudiwa na kila mmoja, na sio magomvi kati yetu, sio mabishano kati yetu. Tuwe watu wanaoongozwa na Roho, watu wanaoongozwa na Roho, kwa sababu watu wenye kuongozwa na Roho, palipo Roho hapana mabishano, hapana kutetana, hapana kusikiakiana, hakuna kuvunjana mioyo, hakuna kuvunjana mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nakumbuka kule kwetu ulikuwa unatembea masaa 3 uko naenda kukanisa, masaa 4 uko naenda kukanisa, kwa sababu watu wanamtafuta Mungu. Lakini leo kutembea kwenye toge, kwenye treni, ambapo utatembea dakika 30 tena umerelax, lakini unashindwa na kufanya hivyo tena, masababu mengi na kuwavunja wale wanaofanya hivyo moyo. Mungu akurumie. Huo sio mfano mzuri wa kuigwa, lakini tujiige, tuige mifano mizuri ambayo itamrudishia Mungu utukufu, ambao kila mmoja atakapokutazama na kuona atashuhudia ukweli wa Mungu ndani mwako. Acha Mungu akubariki. Amen.